Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Mama Apostle, naitwa Groly Uwezo Kasongo wa Port Jesus Ministry. Amen. Kama ulivyoniuliza mwandishi habari ya wanawake, kama wanawake ni jeshi kubwa, ni kweli wanawake ni jeshi kubwa. Mungu anasikia sana maombi ya wanawake. Amen. Kwa sisi wanawake wa Port Jesus huwa tunaomba, lakini pia tuna umoja wa kina mama, yaani tunaomba kwa kumaanisha. Amen. Namshukuru Mungu kwenye kanisa hili la Port, pamoja tuna miaka 3, lakini wamama wanaitika sana, na pia kwa hata kwenye ibada wamama tuko wengi kuliko hata wababa. Ukiangalia wamama hapo wanahudhuria kama kwenye ibada kama za Jumapili wanaweza wakafika kama 200, lakini wengi sana wanaitika, wanampenda Mungu. Hata kwenye kazi za kanisa wamama wapo, kunakuta maashazi wanakuta ni wengi zaidi, ama hata waimbaji kama mlivyoona. Kwa hiyo nataka niwaambie tu wamama ni jeshi kubwa, lakini pia licha tu ya wamama peke yao, dunia hii imejaa machafuko na ina vingi vya kuchosha. Tuna tukaangalia kawaida ukaona kama ulimwengu wa kawaida, lakini kuna dunia nyingine na kuna ulimwengu mwingine na kuna mambo mengine yanafanyika. Nataka ni wasi wa mama ambaye mama ndo anabeba familia, mama anabeba kanisa kwa sehemu kubwa sana. Tumtumaini sana Mungu. Amen. Yaani kuna vingi vya kuchosha, vya kuumiza kwenye hii dunia. Amina. Yaani nataka niseme hivi, kuna miungu mingine tofauti na hivi tunavyoona. Amina. Kwa hiyo nataka niwaambie wakina mama, mama akisimama kila kitu kinakaa vizuri kwenye familia, kwenye jamii, kanisa, popote pale. Amina. Kwa hiyo naomba mama tusimame kwenye nafasi yetu, sababu wamama tumeambiwa ni jeshi kubwa kama Biblia inavyosema, tunategemewa sana. Amen. Yaani natamani wamama wote tuwe kama wale tuwe wamama kama wale wa kwenye kitabu cha Mithali, tufanane vile kama kwenye kitabu cha Mithali. Amina.
Mama, tumeshuhudia kuna mmomonyoko wa maadili katika jamii, pengine wakina mama ambao ni walezi pengine wanakosea wapi katika hili ambalo?
Amen. Okay. Mimomonyoko ya jamii haswa inaanza kwenye familia. Mi natamani sana kama mama asimame kwenye familia. Utakavyomlea mtoto vizuri ndio unatoa kiongozi mzuri kanisani. Maana kasema ibada njema inaanzia wapi? Inaanza nyumbani. Sasa kama mama ukimlea mtoto vizuri, maana hata Biblia imetuambia kwamba mtoto lazima tufanye nini? Tumrudi. Sasa sio mtoto unamlea kama yai au mtoto unaona kabisa anafanya kitu ambacho hakipendezi machoni pa watu, anafanya maana mtoto akifanya vibaya aibu inakuja kwa mama mara nyingi. Lakini kama kwenye familia tulikuwa tumekaa vizuri, mtoto akikosea unamsema, mwanangu acha hili, fuata hili, ukamfundisha Mungu anasemaje na haya mambo ya Mungu. Kwa hiyo ina maana anakuwa anaanza kujua Biblia vizuri, anajua mimi natakiwa kusali na haswa kanisani, yaani kanisani kuna kataza nini? Kuna kataza mabaya. Sasa mtoto kama utamlea katika misingi ya dini, hata baadaye anakuwa mwema, lakini kama utamlea kiholela ndio baadaye unakuja kuzaa majambazi, kuzaa machangudoa na vingine na wale wote watu ambao sio wa kutamanika.